Kwa mujibu wa shirika la habari la RIA ambalo ni shirika la habari la nchini Urusi, wamesema kwamba mainjinia wao na wabobezi wao wapo katika kuchambua na kujifunza na kuusoma mfumo wa uongozaji wa makombora ya ATACMS ambao haujaharibiwa kabisa. Hii imekuwa kama surprise na hii au imekuwa ni habari ya mshtuko kidogo, kwa sababu tunafahamu kwamba kuweza kusoma mfumo huo ni kuweza kujua teknolojia ambayo imehusika kuutengeneza mfumo huo. Sasa hii pia imeonyesha kwamba kumbe wakati vita hivi vinaendelea, kuna kombora ambalo Warusi walifanikiwa kulipata likiwa halijaweza kuharibiwa kabisa, yani likiwa hata kama limeharibiwa lakini ule mfumo wake wa uongozaji ukiwa haujaharibika. Sasa kombora mfumo wake wa uongozaji una kazi gani? Unakuwa unakaa wapi na unahusika usikaje kwenye kombora? Kombora lolote liwe ni kombora la masafa marefu, liwe kombora la masafa makati, kutokana na umbali ambao linatakiwa liwe, linatakiwa kupeleka milipuko hiyo na kwenda kusababisha madhara. Kombora linakuwa lina sehemu sio chini ya tatu. Sehemu ya kwanza inakuwa ni sehemu ya injini, ambayo injini hiyo sasa ndiyo itakayotoa msukumo wa kuliwezesha lile kombora kutoka kwenda sehemu linaloenda, yani sehemu ambayo linahitaji kwenda. Lakini mbali na hivyo, kuna kuwepo sasa kuna ubongo wa kombora. Ubongo wa kombora wenyewe huu kazi yake ni kuweza kulifanya kombora liweze kuwa na maelekezo, ni kama kompyuta ya kombora ambalo sasa hili ndio linakuwa pale ndo panakuwa pana maelekezo mazima, kombora linaenda wapi na litatumia njia gani, na hayo maelekezo panakuwa pana mawasiliano sasa kati ya mfumo wa kombora na satellites pamoja na wanaoyaongoza makombora hayo ambao wanakuwa ardhini. Lakini mbali na hivyo pia kunakuwa kuna sensors mbalimbali ambazo zote zimekuwa integrated au zimekuwa zimeunganishwa na mfumo huo sasa wa ubongo huo wa kombora, ambao sasa hizo sensors mbalimbali ndo zinaitwa flight controls. Lakini sasa mbali na hivyo kuna baadhi ya makombora yanakuwa yamewekewa mifumo mingine ya uongozaji, ndo kama vile unaweza kukuta kama makombora ya cruise yenyewe yanakuwa yana mabawa, yanakuwa yana mabawa maalum na mapezi maalum kwa ajili ya yanavyokuwa yale mapezi maalum kuyawezesha sasa kuweza kwenda katika njia ambayo sio inayotabirika, kwenda katika njia ya nyoka nyoka au juu na chini, mradi kuweza kubadilisha ile njia yao na kuweza kufanya yawe vigumu kuweza kudunguliwa na mifumo ya udunguaji wa makombora au mifumo ya ulinzi wa anga ya huko ambako wanataka waende kushambulia. Sasa baada ya huo mfumo ambao unakuwa ni ubongo wa kombora, kinafuatia kipande sasa cha mwisho ambayo inakuwa ni kichwa vita au warhead. Kichwa vita sasa chenyewe kinakuwa mara nyingi kiko mbele pale, ambako kichwa vita hiyo kinakuwa ni kikubwa sana, wastani wa kilo 200, wastani wa kilo 300, mpaka mara nyingine kichwa vita kinaweza kikafikia tani kadhaa, labda tani moja au ikafikia kilo 500, nusu tani, kutokana na aina ya kombora, kutokana na maafa ambayo wanakuwa wamedhamiria yafikie. Sasa hichi kipande cha katikati au hiki kipande cha muhimu ambao ndo ubongo wenyewe wa kombora, ambao ndo unalielekeza kombora liweze kwenda wapi, unalifanya kombora liweze kujua muda wote liko sehemu gani, na kuweza kufanya kombora liweze kufata maelekezo ambayo linatakiwa kufanya. Ndio maana yakaitwa haya makombora precision guided missile, yani makombora ya usahihi ya kuelekezwa. Sasa kilichokuja kutokea hapa ni kwamba Warusi wenyewe katika taarifa yao hii sasa wanasema kwamba wamepata sasa mfumo huo ambao haujaharibika, kwa sababu kama kombora litafanikiwa kwenda kulipua pale linapotakiwa kulipua, huwa kila kitu kinaharibika, pamoja na huo mfumo wa ubongo, ile engine, ule mlipuko unaoenda kulipua pale, huwa kila kitu kinaharibika. Maana yao ni kwamba mfumo huu umepatikana ukiwa haujaharibika, na katika video walioitoa imeonesha injinia wa Kirusi au mbobezi wa Kirusi ambaye walikuwa wanausoma na kufanyia utafiti na kuuchambua. Hii itawezesha sasa wao Warusi kuweza kujua kiundani teknolojia ambayo inatumika kuweza kutengeneza makombora haya, na hii tunasema ndio itakuwa tunasema hasara ya vita hivi, kwamba kila mmoja anaweza kupata silaha ya mwingine na kuweza kuisoma na Kujua nini udhaifu wake, teknolojia gani imetumika katika kutengeneza makombora hayo, na pale wana wengine pia wanaweza wakaenda mbali zaidi na kufanya reverse engineering, yani kuweza kutengeneza mfumo huo huo wa kombora, kutengeneza wao mfumo huo wa kombora. Hii sasa ni kama wakati wa Usovieti, tunafahamu kwamba Wamarekani walikopo wana lile bomu ambalo linaweza kufata bomu jingine, yani heat seeking missile, yani kwenda kulifata bomu nyingine kwa kufata tu joto linalotolewa, yani bomu linaweza kufata ndege kwenda kuilipua, au kombora linaweza kufata ndege kwenda kuilipua kwa kufata joto la ile kombora. Hiyo teknolojia ilianzia na NATO, lakini wakati huo Wasovieti waliweza kutengeneza kama hilo baada ya kuwa wamelipata huko katika vita vya Korea, wakawa wamelifanyia reverse engineering na kuweza kuwa nalo mpaka leo hii ambao wanalo.
Get in the know, come on and get with us. We